Hi guys, and welcome to the Gulf Podcast. My name is Wambulove, and today I'm joined by my friend Naomi. So we happen kufanya kazi ya house to house, and today we would like to share the experience between working house to house and working in madam's house. Which one do you prefer, Naomi?
I prefer house to house because ni poa cause ukimaliza kazi unaamka asubuhi saa 2 unaenda kazi by 5 unamaliza. Unarudi kwa accommodation na ukai na madam, huwezi sumbuliwa tena. I prefer than kufanya kazi ya kwa madam, unajua utaamka mapema, madam mwingine wanataka uamke 6, alafu unafanya kazi mpaka saa 3 mpaka walale ndio wewe ulale. Sasa I prefer house to house.
Okay, for me, I think I prefer both, but I think kazi ya nyumba is much better. Juu kazi ya nyumba most of the time unapatanga you work for like 4 or 3 hours maximum. If madam wako anaenda kazi. If haendi kazi maybe ufanye until 2 mpike na yeye, and then after lunch most of the places kama unafanyia mostly Christians unapatanga you're done with the work. Like you finish, but hautaenda immediately to sleep. Utakuwa una chill within using your phone and sitting down as you wait wakuje wa have maybe, because most of time unapatanga wamekula kubus and then they are off to go, like maybe wa smoke vitu zao, wengine wa chill au kwa balcony. Most of time will tell you you can go and rest, tupatane asubuhi. What do you think?
What do I me I prefer madam house is better than, but hiyo kuitwa itwa kupigiwa kelele unaweza pata wa madam wenye wanapenda kushout. Then kuna watoto. Ukibahatika upate nyumba kenye ni mshosho is better. Then kuna hii watoto, ukipata watoto inakaa uko na stress kiasi, peace of mind hauna vizuri cause kuna madam anapiga manduru, anapenda kupiga tu makelele kukushautia. Ukikaa chini anakuambia mbona umekaa. Ukitumia simu unatumia wifi ya mingi. So me I prefer house to house cause ukienda tu kufanya kazi wanakwambia fanya hivi na hivi, ukimaliza hiyo kazi hakuna mwenye atakupigia kelele. Ukirudi kwa nyumba unakuwa tu na simu yako, wewe mwenyewe unafanya vile unataka, uzuri umemaliza kazi. Hiyo iko best.
I think house to house inakujanga na freedom. There's a lot of freedom when you work house to house. You most of the time utapata ati umeenda kufanyia watu strangers and then they're screaming at you.
Yeah.
Most of them are actually very inviting and accommodating, and then you find yourself having fun. Ama ni aje?
Yeah, hadi uko na peace of mind juu hakuna mwenye anakusumbua, ni wewe tu kufanya kazi yako.
And if unajua kazi yako and if you are really good at following instruction, it's much better kufanya house to house compared to kufanya kwa nyumba, kwa madam.
Kwa madam.
Kwanza upatane na madam mwenda wazimu. But you're not saying like working in the house ama working house to house, you're not saying that kufanya kwa madam si poa. Tunasema we're just giving you like zile just our ideas and our point of view for the few months tumefanya kazi ya house to house. And then what I know, like kazi ya house to house, you have to be equipped kutumia machine. What do you think?
Yeah, machine ziko inatakana ujue kutumia machine. Lakini inakuanga kazi like general cleaning, kufanya house to house, si kazi kama kwa madam leo useme deep clean.
Si general, it's deep, deep, deep cleaning.
Like unafanya kazi mingi, si kama kwa madam unaamka tu unaweza siku moja useme hata sioshi toilet, unaenda kutoa matishu, ufike kwa bedroom, uspread mabed, hivyo ufagie. House to house unafanya kila kitu hadi walls, mnafanya vitu mingi hadi si kama ya kwa madam unachoka by the way. Kama ni mtu wenye uko na shida ya kifua usijaribu house to house. Ama uko asthmatic like kama uko na mashida shida usijaribu house to house juu kila siku deep cleaning, deep cleaning, deep cleaning na kuvuruta vitanda.
Kuvuruta vitanda. And can you give us like to like an example of what you do in a day? Give us like what we do in a day. Waambie what we actually do.
House to house, like let's say tunafanya leo bedroom. Tunapanguza kila kitu, madirisha,
Before tupanguze, what do we do?
kuna vitanda. Vitanda unatoa, mna over the mattress, mnapendua kila kitu, bed.
Mattress. And then we hoover the bed before tuanze kuipanguza.
Yeah.
Hadi chini ya kitanda, msijiona mtu akihoover chini ya kitanda. And then what else do we do?
Ukuta most walls tunazitoa nini zote za cobweb nini kila kitu.
Web kabisa. Mm.
Then hizi za manguo tunapanda juu, hiyo mashelves tunapanguza juu like kila kitu, hizi mataa zao kenye zinakanga like yeah, hizo unazipanguza pia.
The chandeliers.
Not only that, we also clean walls na maji if mwenye unafanyia kazi anataka, and then the grasses, they have to be sparkling. There is no room for error in what we do. Hakuna place utafanya makosa and you will not be called, like you will be called out and you will have to repeat. Ama ni aje?
Eh,
We do perfect job. It's deep clean. What she's saying is like tukiingia na hoover, it's the big hoovers. We have to hoover everything and make sure that place is dustless. Ushaiona mtu ana hoover kila kitu. That's what we do. And actually it needs a lot of energy. Hii nayo lazima ukule na ulale poa. So there is the freedom, but after umefika kwa nyumba after a whole day, sahii ndio tumetoka kazi. How is your body feeling venye tumefanya like a full day in one place?
Unachoka, unafeel umechoka kama hujazoea, utasikia uko mgonjwa, unafeel mwili like umepigwa, inabidi by the time but utazoea.
It takes time, yeah?
Mm.
It will take you a lot of time. Like kwanza ita take time before uzoee job. But the moment utazoea the job, I think it's gonna be easy. I'm not saying it's gonna be easy because mtakuwa mnapata nyumba kubwa kubwa. There is one house tulifanya 10 hours. Do you remember the first house we did?
Yeah,
That house was massive. And the walls were so high, tulikuwa tunatumia anapanda kwa nini, kwa ngazi ndo afanye juu, na anapanda kwa ile ngazi mrefu, ile nini ya mwisho kabisa, just to remove the web, the spider webs.
ngazi,
And then you have to clean everything by hand, kutoka nini viatu, kuna viatu zimewekwa nje, most of the time unafanyanga deep cleaning ya vitu ziko nje, and then utapata kuna mwenye atakwambia nataka deep cleaning ya vitu ziko ndani, like you remove everything, you put it on the bed, you wipe the drawers, everything nicely.
everything.
Si kuwipe yenye tunafanyanga kwa madam. Kwa madam it's like tunakwanga inakwanga joke.
Ah, kwa madam hakuna kazi.
Mi sahii ndio nimekuja kurealize madam, kwa nyumba ya madam hazinanga kazi, tunakwanga huko kujoke na kuteta na
Apart from kushautiwa kwa madam iko best.
si ndio?
Eh, hii mambo za kushauri, upate tu madam mzuri, we tulia hapo.
Yeah, that's what I would say. Kupata madam mzuri kaa hapo juu house to house. I don't know how they do it in other countries, but here it's 8 hours of non-stop work.
Then kama sasa salon, let's say sitting room vile unafanya, utauva hiyo masofa kila kitu, but bado utaosha like kuna sabuni yake, uanze kusugua masofa. Sema tuzo kama ni ya white, uanze kutoa stain. Kama ni ya grey, grey like ibaki color yake grey.
You have to work magic with the sofas. Mi sijaiona watu. Mimi kwa madam hata sijui, mimi sijaiona nikipindua ati napindua sofa. Napanguza huku chini. This is my first time I'm doing this. Na sometimes I will usually forget. Unapatanga boss ameniambia, "Go back, check, did you wipe the down, did you wipe the sides, did you wipe everything, did you remove the pillows?" Mi kwa na remove pillow, napanguza, nagonga na kitambaa, and that's what's up. What about you?
Yeah. But sahii like hiyo kazi ya kufanya za sofa mi hadi huwa inanibore 'cause kwa madam sijawahi fanya kitu kama hiyo. Nilikuja huku nikaanza hii house to house, unafanya kila kitu. Uchafu uzuri, kama iko na uchafu unafanya. Unataka kila kitu ikuwe safi, ikuwe perfect yani.
Mm, mm. But we don't do dishes, guys. This is the best part. I hate dishes. I hate feeding. Sichukii in that way, but we actually cook for ourselves, so lazima tupike. But most of the time unapatanga hatuingii jikoni kupika ama kuosha vyombo, hata kama vyombo sink yako imejaa vyombo, most of the time we don't do this. But lazima tutapanda juu. Unapata vile madam akwambia "Nipanguzie jikoni na kitambaa iko na maji," alafu uache.
Hizo maua
We deep clean, tukipata kuna mafuta, we have to remove every stain in that kitchen until
like tunaosha na sabuni juu hiyo nini, kuna dawa za kutoa hizi mafuta
wale mafuta, the oven and grill cleaner, you put it, and then it's very strong, lazima uvae mask moja ama mbili, and then you have to scrub in, scrub in, scrub in, scrub out, scrape kama kuna mafuta zimekuwa zimestick kwa nini, kwa walls.
kwa wall.
Na, and now I realize Waarabu ni wachafu.
Mm.
What do you think?
Kuna wengine lakini mi naona hii watu wakizeeka ndio wanafanya kazi, wanaanza kujifanya kufanya kazi, lakini ukiona mademu wenye wameoleka tu hivi unafika kwa nyumba zinanuka maziwa, hata hutaki ufeel kukunywa maji. Huwa sisi tunakataa, tunaamua tu heri tuwafanyie kazi tumalize, tutoke tuende.
Sometimes we prefer even to work for 10 hours without eating na tufanye hiyo kazi nyumba ishe na tusipewe anything because the house is filthy, dirty. Na unapatanga like huyo msee ako strict, nagging, ako everywhere, ako up between na anataka kazi ifanywe haraka haraka. And sometimes you find these houses ziko chafu. There's one time tulifanya kwa nyumba iko na Mwethiopia, and the Ethiopia alikuwa like, hey, madam's girl, hakuwa na issue. And you know the fact nilikuja kurealize when ukiwa kwa madam uko na privilege. I remember huyo dem tulikuwa tunamwambia tusaidie hata kutoa hizi carpet. She sat on her phone and she was looking at us like, "Malizeni."
Kazi yake ilikuwa kukaa chini, kushika simu.
And the house was very dirty. That house we cleaned. It was the sofa zilikuwa zimechakaa, but we did a very nice job. Kwa hivyo walitusaidia in a way. But I think kwa madam, I think it still wins.
Yeah, kwa madam iko best. Hapa ni like mtapewa off one day, like a week mko na off like Sunday hivyo.
But unayo ukipewa hiyo Sunday off umebeat mwili haitaki anything, you just sleep.
Ni kulala tu.
Kwa madam I think ukipewa off, I think it's better juu unaendanga and then you go, maybe you go hiking. For me, I go hiking. What do you do ukipewa kwa madam?
Nikipewa naendanga kusalimia mabeste tu.
Yeah, at least you can move around, but kazi ya house to house before tuzoee ati you can actually go out and just have fun, I think it's gonna take a lot of time. Ama yeah, it will take time, it will take a lot of body energy, but all in all, we are saying zote ni kazi.
Yeah.
It's up to you to pick whichever works for you.
Kenye inakupea peace of mind, una feel vizuri, una feel body yako iko sawa. Like una feel tu uko sawa na hiyo job yani. Like unabambika ukifanya, si kazi like umesukumwa.
Though house to house lazima ujitolee because most of the time hutakuwa na ile supervision ya kama kwa madam. Sometimes tunachangwa alone for a whole day. Unapata tumeachiwa like expensive stuff, expensive perfumes. We are being entrusted with very, very, very expensive things. Lazima ukuwe na self discipline na self control. No matter how much you see, no matter how much you touch, you still have to control yourself. Ujue you're the person there, so if something goes missing, you're the person responsible. Most of the time unapatanga tumevunja vitu and you have to say if it's supposed kulipwa, then they usually pay, but if sometimes unapatanga maybe umechukua kitu huku unajua imevunjika and then you just show the supervisor, ambia ilivunjika ama nilipata imevunjika. You also have house to house doesn't mean unaenda tu kwa nyumba ya mtu na mnaosha. Sometimes you go to the offices. Offices are fun for me. I think offices are better because most of the time ni zez chini kupanguza viti and then you out.
Yeah.
For her, I think restaurants,
Yeah, restaurant iko best.
yeah, it's still the same, easy work, easy peasy. Na hiyo restaurant lazima ukuwe na confident juu watu ni wengi watakuwa,
Yeah, watu ni wengi. Na inatakana ukuwe faster cause watu wanaingia, wewe unatakana ufanye uclean hapo umalize idry, watu wakipitanga wasistep kwingine huku ichafuke waseme hukufanya job. So inatakana ukuwe faster faster ukifanya hiyo kazi ya restaurant. Na then huko unaweza kazi ni mingi though, unapanguza viketi nini, unafanya vitu mingi na unafanya tena floor, kuna madirisha, kuna makioo, unapanguza kila kitu. Na inatakana kila kitu ikuwe perfect, ndio wachukuange kampuni yenu ifanyange kazi, ndio mpate job yani. Ukienda huko ufanye mambo zako, hamwezi itiwa wanachange watu. So inabidi ukienda pahali kufanya job ya house to house, inatakana ikuwe perfect. Juu ndio baadaye mpate ma clients.
because actually if hamfanyi kazi, I don't think you should be paid because nani atawalipa? And you, I think sisi venye tunafanya hii kazi, I think we are the bosses in a way. Juu if you don't go to work, mwenye ametuajiri atapata do, wenye wanataka wasichana wa kazi hawatapata kazi, hawatapata msee wa kuwasaidia.
Yeah.
I know no, none of us will benefit.
Na sisi wenyewe hatutapata do.
So lazima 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 every time we talk to each other tunasemanga ama turudi hii place. Sometimes mimi mwambia achana nayo and then she's like ama turudie, and then sometimes we force ourselves to do some of those things that look difficult because we know huyo madam akikuja angalia hii place atasema wale wasichana walikuja hapa, the company we called, they didn't do such a good job.
Mm. Yeah, na kwanza wanakuanga na hii tabia, wapata uchafu kidogo ndio hiyo wamevideo wanatumia madam, anaambia madam, cheki wasichana wako wakufanya hapa na hapa hivi.
And it's a bad reputation to us. But kuna madam tunafanyanga kazi and you find out wako too dramatic. Osha hapa, usiosha hapa, osha hapa. Like for those madam you have to tell the supervisor before.
Usisukume hii kitu, wache hivyo. Alafu ukiacha anajua kusema mbona hukusukuma.
Wacha hivyo. Bwana ama anasema ama mkiwa mshamaliza kazi anapiga picha wa kupanguza hii, wa kupanguza hii. So between tukifanya hiyo kazi tupate like there's some scenarios zenye tunajua si comfortable, Ama tunajua after tumetoka huku hii nyumba bado itakuwa chafu, we call the supervisor. Tunamtexting, tumwambia anafanya hivi na hivi, anataka hivi na hivi. At least on our side we'll be saved. Tutafika nini kwa nini kwa madam, and then she's like, "Why you didn't do this?" But we try to cut corners na we ama to save ourselves.
Yeah.
You know, it's good having both experiences. Sisi wawili, amefanya kwa nyumba, nimefanya kwa nyumba, and now we are here working house to house. Millie, for my body, it's taking time. It's taking time. It needs a lot of rest. You still something new. And if you're striving to like kutoka Kenya ama mtu ashaifanya nyumba ya hajaifanya nyumba ya like hajawahi ana experience.
Kufanya house to house. Me I prefer mwenye anatoka Kenya kama ni mara yako ya kwanza kufanya house to house. Me I prefer madam house is the best. Juu ukifanya kazi kwa madam akwambia hapa ni chafu, kesho unaweza fanya. Huku inatakana ikuwe perfect. Na kama hujazoea, like umezoea maisha ya nyumbani huko, alafu unakuja huku unashangaa na uko house to house.
Utalia.
Utakuwa na changamoto but by the time utashika line.
I think mtu anakuja anaenda house to house, hatusemi like we are not discouraging you because lazima ufanyiwe training. Actually pia sisi tulifanya training na tumetoka kazi ya nyumba.
Yeah.
So I think training ndio unafaa ukuwe like keen kufuata venye unaambiwa ndio ukienda at least ukuwe perfect, and you have to know also
How to use this
the equipments na masabuni.
Yeah, masabuni ja.
Sometimes kuna vitu huwa tuna Google tuna zinatumiwangwa aje. Kama mimi sikuwa najua kuosha vioo with the machines unatumianga kuosha. I had to search. Juu nilikuwa sure najua, but nilikuwa najua I'm not perfect. Nilikuwa najua I will have to keep repeating na sitaki kushinda nikirudia kazi. Here urudiangi kazi juu umekosea, unarudianga kazi juu umeona ni chafu. Ama si lazima ukuje uambiwe rudia rudia juu kwa madamu unapatanga madamu ni mwenda wazimu akwambia rudia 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 rudia, ama maybe hujafanya poa and you don't want to admit hujafanya poa, so unapatanga madamu anakurudisha, anakwambia, but hapa you tell yourself.
Yeah. Hapo unafanya je kama imara. Kama unarudia we mwenyewe, si lazima uambiwe. Usiongoje uambiwe. Juu ukiambiwa sasa nani atakwambia na unafanyia client kazi? Client anataka kazi perfect. Hakuna vile utakuja useme ataniambia baadaye nirudie.
Alafu kuna client mwenye akuangaliangi, I like wenye hawashindaniliangi na wewe, ashindaniliangi kenye utafanya as long as you're doing a good job, but afterwards atapiga search, si ndio?
Kama waleo. After tumetoka ataanza ku Warabu ni Warabu.
Kuangalia. So lazima you make it very nice. Na I'm not saying we are perfect, but I'm saying lazima you make it even nice to your eyes. Sometimes you fanya kitu, I'm not sure if it's clean, I'm always like, "Naomi, Naomi," because pia supervisor wetu ni strict, atakuja, "Hii hamjafanya hapa," but you know, because I work with her, I'm close to her, I'll be like, "Naomi, Naomi, Naomi, come and see this, come and check this." The same with her, unapata ako juu maybe anaosha grass, ako like, "Eh, wangu wangu, angalia, niangalilie if it's good." Yeah, and I think it's a good one, si ndio? You would like to say anything else?
No.
Okay, for the last question for her, what did you choose? Now, what do you choose from the two?
Me? Me as I prefer house to house because nimeipenda though.
But
But sasa kama nachoka nimeipenda juu mimi sipendi mambo za madam. Yaani nachukia tu mambo za madam. Vile nimefanya kazi kwa madam 2 years, mi nimechoka na madam. So house to house. Sasa kama kazi ni hard itabidi nikazane.
inabidi uzoee mimi.
Juu niamke asubuhi saa 2 niende. Nipate huyo madam pale naenda kumfanyia aseme fanya hapa na hapa nifanye nimalizane naye. Sina mtu wa kuniitaita like Naomi kuja hapa, kuja fanya hii nini hii mbona? Hapana.
Wapi suruali zangu?
Sijui kunja manguo, pasi manguo, hizo vitu ndio nachukia.
Socks sizioni, viatu ziko wapi?
So
And sometimes unapatanga tu ziko kwa bedroom. I have one question for you, just one last question. What's your favorite part of this job?
Favorite part. Kenye napenda kufanya sana.
Like, ile kitu unabambikanga kufanya every day, like what's your favorite part?
Let's say kuosha makioo.
Ngoja makioo.
Nabambika kuosha makioo. But kuna vioo zingine nabambika tu kuosha makioo.
I think my favorite part about this job is doing a soft clean. Mimi napenda kufanya soft life.
Soft clean.
Mimi na soft life yote. Soft cleaning is one of my best, although haitakingi time.
Yeah.
But after nimemaliza, I have to do another big job. But I like a soft clean because I don't need to use the machines. I don't need to be very strict with the windows. Ama kuwa keen in details. It's just softly done and we are good to go.
Yeah.
Thank you, Naomi, for joining me. Guys, Subscribe to our channel for more very, very, very fun stories and very informative things about life in Middle East. This is the Gulf Podcast with me, Naomi, and V Wambula. Bye, guys.
Bye bye.